Sio? Okay, Aminifu TV tuko hewani hapa. Ni wakati mwingine mzuri sana, wakati ambao tunakutana kufanya ya maana sana katika kipindi kizuri na bora, kipindi cha Makutano ndani ya 91.9 Mahenge na Morogoro, lakini pia 98.1 Dodoma Tanzania, bila kusahau Dar es Salaam Tanzania 96.5. Karibu sana sehemu ya kwanza ya Makutano leo Jumatano ni Nyumba Aminifu. Kumbuka sehemu ya kwanza inakuwa inabadilika kila itwapo leo. Jumatatu tunakuwa na mahubiri ya Dominika, Jumanne tunakuwa na walei tuzungumze sehemu ya kwanza, lakini Jumatano ni Nyumba Aminifu. Alhamis tunakuwa na usalama barabarani, Ijumaa tunakuwa na masuala mazima ya mazingira. Tumekaa vizuri kweli kweli, tumejipanga kukuletea vitu vya maana na tunakukaribisha tufanye vitu vya maana vya msingi sana. Pembeni yangu hapa yuko mtu ambaye ana uweledi wa kutosha, mtu ambaye yuko tayari kutupa material ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakaa vyema sana kwenye nyumba zetu, tunakaa vyema zaidi kwenye ndoa zetu, na kila mambo ya kwenye nyumba yanakwenda vizuri. Yuko hapa Mr. Maziku. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Siku nzuri sana leo.
Miaka ya hakika.
Tukikutana hapa Jumatano tunafanya vitu vya msingi na vya maana kwelikweli.
Kabisa.
Tufungue kwa sala, alafu tuambie leo hii tutazungumza nini zaidi.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
umejaa neema,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa
na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Familia bora
katika nyumba aminifu,
katika nyumba aminifu,
familia bora. Karibu sana.
Asante. Basi tuko tayari kwenye Juma Kuu, na hapo tafakari leo itaelekea zaidi katika kuona kama tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kufufuka pamoja na Kristo. Je, tunajiandaaje kudumu katika huo ufufuko? Maanake mada ya leo inasema ni rahisi kufufuka pamoja na Kristo, lakini kazi kudumu katika huo ufufuko.
Sawa sawa.
Ni rahisi kufufuka pamoja na Kristo, lakini kazi ni kudumu katika huo ufufuko.
Okay. Sawa sawa.
Maanake inawezekana kabisa Kwaresma hii umeitendea haki na umejitahidi kwa kweli mpaka tumeingia kwenye Juma Kuu. Na hakika tulikuwa ukijitahidi kufanya mazoezi ya kiroho kwa kusali, kwa kufunga, lakini pia kwa kutenda matendo ya huruma na zaidi ya hivyo kuwa msaada kwa wengine, kuwa msaada wengine kwa hayo matendo ya huruma na kuungama, maana yake kujiandaa zaidi kiroho, kuungama kwa padri ili uweze kusamehewa dhambi zako, kwani Katoliki kwa kweli tunasisitiza kwamba maondoleo ya dhambi hayapo kwa kutamka tu au kwa kujuta tu au kwa kuwaza tu moyoni, lazima uende ukaungame kwa padri, na kama hujaungama basi hujachelewa. Na hakika baadhi ya parokia hata hizi siku mbili tatu hizi bado nafasi ya maungamo ipo. Hivyo basi usiache kwenda kuungama, na ukiona unakwama basi nenda mwambie baba paroko kwamba mimi nahitaji ungamo, kwa sababu bila kupata maondoleo ya dhambi kwa wenye mamlaka ni Kristo mwenyewe ndio anayeondoa dhambi, lakini amewapatia mamlaka mapadri wanaokuwa ni mawakili wake. Hawa mawakili ndio wanaotuondolea dhambi kwa amri ile Kristo mwenyewe aliyompatia Baba Mtakatifu wa kwanza, ambayo tunasema Kwa sasa tunaye Baba Leo wa 14, huyu ni wa 267. Sasa yule wa kwanza kadiri ya Injili ya Yohani sura ya 20 aya ya 21 hadi 23, ambapo aliwapa mamlaka mitume akamwambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa. Lakini pia akamkabidhi Petro kiongozi huyu kwenye Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 17 kwamba chunga kondoo wangu, walishe hawa, waongoze inavyopaswa. Kwa hiyo kanisa hili ambalo ni Kristo mwenyewe pamoja na kanisa lake wenye mamlaka ndio ambao tunatakiwa katika kipindi kama hiki kukumbuka kwamba sakramenti ya kitubio tena imewekwa baada ya ufufuko. Kwa hiyo sasa, na msisitizo wa leo ni kwamba inawezekana kabisa ukawa umejiandaa vizuri ukafufuka pamoja na Kristo, Pasaka yako ukaisherehekea vizuri, lakini umejiandaaje kudumu katika huo ufufuko? Basi ndio tutatafakari hapo kwa kina.
Sawa sawa.
Katika majuma haya manne matano ambapo tumekuwa tukitafakari juu ya namna gani tulikotoka, tulikuwa tunaishi vipi, tulikuwa tunafanya nini, tunatendeaje ndugu zetu, kama ni katika familia, mke wako, mume wako, ulikuwa unamtendeaje, watoto, majirani, kama ni sehemu ya kazi, ulikuwa unawatendeaje? Je, uliwakosea wapi? Maanake ilikuwa ni kipindi tunasema kwamba cha kufanya mazoezi ya kiroho ili baada ya Pasaka basi udumu katika huo na uendelee kuishi vizuri kama mwamini, mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo, ni shuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Hivyo tulikuwa na nafasi ya kwanza kuwahudumia, kuwasaidia wahitaji. Lakini tulikuwa na nafasi sana pia ya kufunga. Inawezekana wengine hawakufunga vizuri, lakini usijali, la msingi ni kwamba je, uko tayari? Maanake huwaga haina ya kusema kwamba labda nimechelewa au nini, hapana. Ni kama tunaposoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 20, yule bwana yule alikuwa anamiliki shamba alipata vibarua, wengine walikuja asubuhi alfajiri, wengine walikuja saa 6, wengine saa 9, wengine saa 11, lakini aliwalipa ujira ule ule. La msingi ni kuzingatia moyoni. Kama mwana mpotevu kwenye Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 hadi ya 32, mwana mpotevu alipozingatia moyoni alisema sasa dhambi basi, nitaondoka kwenye haya mazingira, nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, nimekukosea wewe, lakini nimemkosea Mungu pia.
Sawa sawa. Na kama ikikupendeza nifanye hata kijakazi wako.
Kapotelea mbali, lakini walau nikae humu. Maana yake niliondoka kwa ujinga wangu. Tunatenda dhambi wakati mwingine kwa ujinga wetu, tunawakosea wenzetu tukifikiri kwamba labda tunawakomoa wao. Kumbe unapomkosea jirani yako, unapomkosea mke wako, mume wako, watoto wako, majirani, wafanyakazi wako na kadhalika, unamkosea Mungu mwenyewe, kwa sababu siku hiyo kipimo tulisema katika majuma yaliyopita, kipimo kitakuwa uliwatendeaje ndugu zako, kadiri ya Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi 42, kwamba nilikuwa na njaa.
Sawa sawa.
Wako wengi wana njaa ya kumuona Kristo, wana njaa ya kumjua huyu Mungu, wana njaa ya kutenda mema, wana njaa ya kufanya mazuri, lakini wanashindwa. Sasa wewe unawasaidiaje? Kwa kuwapa mwongozo, kwa kuwapa ushauri, kwa sababu moja ya matendo ya huruma kiroho ni kuwashauri wengine, lakini pia kuwafundisha ambao hawana uelewa, hawana maarifa. Unaweza kusema hawa wajinga, maanake mjinga ukimpa elimu anaelevuka, alafu basi unakuwa umefaulu. Kwa hiyo ndio maana ni moja ya matendo ya huruma ya kiroho kwamba kuwafundisha hao wao ambao wana kiu, hao ambao wana njaa, hao ambao ni maskini. Kuna ambao tunaambiwa hawa nilikuwa uchi. Wako wengi wako uchi. Unaweza kuwa ni uchi katika maana hana mavazi mazuri, lakini inaweza kuwa ni uchi huyu ambaye ni mtupu, yuko kama kina Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, walimwambia Mungu tuko uchi, kwa sababu ukishatenda dhambi unakuwa umeumbuka wewe.
Sasa inawezekana wako wengi wanaishi katika maisha ya dhambi, maanake wako uchi hawa. Unawasaidiaje kuwavika? Umefanyaje katika kuwasitiri, katika maana kuwaleta katika hali ya kweli, wakatoka katika hali ya dhambi? Ni kama huyu mwana mpotevu, naye alikuwa uchi, tena alikuwa amekufa. Ndio maana baba alipompokea akasema, huyu mwanangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Na ndio maana mada ya leo tunasema ni rahisi kufufuka Pamoja na Kristo, lakini kazi ipo katika kudumu katika huo ufufuko.
pamoja na Kristo.
Maana yake huyu kijana alisema nitafanya kama sehemu ya malipizi kwa kweli kuwa mwema, nitaishi tena hapa vizuri katika familia hii, nitajitahidi ikiwezekana hata zaidi ya kaka yangu, yaani nitakuwepo kabisa. Unaona, kwa sababu kama vijakazi na watu wengine wale ambao wako hapa wanaishi vizuri, kwa nini sio mimi ambaye ni mtoto wa nyumbani? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunahitaji kila anayesikia kipindi hiki atafakari na kujiuliza kwamba inawezekana umejitahidi mambo maovu mengi. Tulipokuwa tunaianza Kwaresma, tulitoa msisitizo na mwanga huu kwamba katika kipindi hiki kuna mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafunga. Tukasema Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mwanga akasema kuna mambo kama 12 yanayomfanya mtu anakuwa najisi, yanayomfanya mtu anajitenga na Mungu. Sasa yale yanayokusababisha kujitenga na Mungu ndio unatakiwa katika kipindi cha mfungo uyaangalie, ni yepi ambayo umebobea humo, ambayo unaona kabisa mimi haya ndio yananifanya kabisa hata mbinguni siendi kwa sababu ya haya. Kadiri ya Injili ya Marko, Mtakatifu Marko huyu mwinjili, Injili sura ya 7 aya ya 21 hadi ya 23 tulipata mambo 12 ambayo katika katekisimu ya Kanisa Katoliki tunaambiwa ni mizizi ya dhambi. Haya ndio yanamsababisha mtu kutokeza dhambi kamili au hata yenyewe katika yenyewe, kwa sababu yametajwa pale: uzinzi, uasherati, wizi, wivu, ulafi, ukatili, ugaidi na kadhalika. Yote haya yanasema ni mizizi ambayo sio tu mizizi yenyewe katika yenyewe yanasababisha mtu asimuone Mungu. Kwa hiyo wewe unapofunga haitoshi tu kwamba leo sili nimefunga. Sasa umefunga ili iweje? Unafunga kwamba mimi jamani, kwa mfano tulitoa wale ambao bado wanaishi suria, hata wanapoisikia sauti hii leo bado wanaishi suria na hawana mpango pengine hata wa kubariki ndoa hizo. Maana yake unaishi uzinzi. Kwa hiyo wewe kwenye yale 12 unasema uzinzi, upigie mstari kabisa. Sasa huu napambana nao, ninapofunga na uangalia uzinzi ninaofanya mimi, kwa sababu naishi bila kubariki ndoa. Na kila ninapo nasema kwamba sasa hivi naenda kuna na mshauri mwingine, na mimi nauangalia uzinzi wangu ili nipambane nao mpaka ikiwezekana niwe nimefikia mahali nimeamua kwamba mimi uzinzi basi. Yaani hapo ndipo nasema unajiandaa kufufuka pamoja na Kristo. Yale ambayo umebobea wewe ni katili, na unahesabika kabisa kwamba wewe ndio komesha, ni katili. Wewe unaweza ukapiga mtu ukamvunja vunja meno ukamng'oa macho na nini kila kitu. Kwa hiyo wewe mtu akikuletea umtese, yani unaweza ukamtesa kikweli kweli. Sasa hiyo umeambiwa usiue. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 21 Bwana wetu Yesu Kristo amefafanua, anasema mliambiwa usiue. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13 au Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17, usiue. Sasa Kristo anakukumbusha, anakuambia mliambiwa usiue, lakini mimi nasema hata kumfyolea tu mwenzako, kumtukana, kumpiga, kumsema vibaya, unastahili hukumu. Sasa wewe ambaye ulikuwa unahesabika au kama hivyo unasema wewe ndio uliobobea katika kutesa, katika kupiga, katika kutukana, kuwasuta wenzako. Nasema twende tukamsute fulani, nasema lazima twende na fulani. Yaani yule ndio anajua msuto wake. Yaani sasa wewe uliokuwa unaonekana kwamba unaweza kutukana mtu mpaka matusi mapya. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapomalizia sasa, tuko Juma Kuu, Umefanya fanyaje kuhakikisha hicho kinakwisha, kwamba mimi sasa kuua basi, sitatukana mtu, sitampiga mtu, sitamtesa mtu, nataka kufufuka pamoja na Kristo. Wewe umekuwa ukimnyanyasa mke wako, umekuwa ukimnyanyasa mume wako, pengine watoto wako, watoto wa majirani. Wewe ni msichana wa kazi, wewe ni mvulana wa kazi, wewe ni konda yuko kwenye daladala, lakini wewe umekuwa mara nyingi unagombana na abiria, unawatukana, unawafanyia vyovyote vile, wengine unawashusha, wengine unawapa hela zao, kihela gani hicho na nini, wakati hizo hizo unazozikusanya ndio zinakutoa. Sasa umejipangaje kuondoka katika hiyo hali ya dharau, hali ya kudharau, kwa sababu kuwa na kiburi, kwa sababu moyo tu uliovunjika na kupondeka, huo ndo Mungu hata udharau. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 51. Unaweza kuanza aya ya kwanza mpaka ya 17. Inatukumbusha masuala ya unyenyekevu nini, lakini aya ya 17 akasisitiza, anasema moyo uliovunjika na kupondeka Mungu hata udharau. Kwa hiyo kumbe kipindi hiki cha Kwaresma, kwa mimi nina kiburi sana mimi, yani nina hasira sana, yani sijui na watu nawaonaje. Kwa hiyo mimi katika mfungo wangu huu nataka hiki kiburi kiondoke, niseme kiburi sasa basi, nafufuka pamoja na Kristo. Sasa utakapofanya hayo mazoezi na unaendelea kuyafanya huko kwenye Juma Kuu, sasa tutaingia kuna Ijumaa Kuu, kutakuja Pasaka. Sasa baada ya Pasaka utaweza kudumu, utadumu katika huo ufufuo, katika maana kwamba katika kutenda mema sasa na kuachana na haya mambo 12, utadumu kuwa mwema kwa wafanyakazi wako, utakuwa mwema kwa wadogo zako, utakuwa mwema kwa mke wako, utakuwa mwema kwa mume wako. Yale ambayo ulikuwa unamdharau, unampiga, umeacha kumpiga, utaacha kumdharau na utaendelea kuishi vizuri na mwenzako, kwa sababu mke wako anakuwa kama mzabibu, kama ni mke ndani mwenye kuzaa matunda. Sasa wewe mke wako mbona kama amekuwa kama ndo kama ngoma ya kupiga, unatukana na kadhalika, au huyu mume wako, kama ni huyu mume, unamuona kama Kristo mwingine, kama Mtume Paulo anavyotuelekeza kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 31 kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Lakini je, wewe katika kipindi hiki chote umetafakari? Pengine umekuwa na dharau, pengine unamtukana mume wako, unamuita, unamwambia mwanaume masuruali, sijui nini, wewe ni mwanaume basi na vitu kama hivyo, mbwa na nini. Sasa hayo yote sasa katika kufanya mazoezi haya ya kiroho kipindi cha Kwaresma, umeanza kumuona kama Kristo mwingine, umemsamehe, unamuona sasa huyu ni Kristo mwingine, na wewe uliyesamehewa unajiona sasa umekuwa Kristo mwingine. Maana unaweza kuwa umesamehewa, unafanya kiburi, unasema ngoja tu Kwaresma iishe kama wale wengine. Maana kuna wengine katika kipindi cha mfungo huwa wanasema tusitishe dhambi zote, ila baada ya mfungo tutaendelea.
Tunaweza kuendelea. Hatari kweli kweli.
Ndio kwamba tusitishe kabisa. Hata kama walikuwa wanagombana, walikuwa wanapigana, walikuwa wanafanya, wanasema sasa vita basi, tulia kwanza, tufunge kwanza, sio wakati wake.
Basi. Huu sio wakati wake. Tukimaliza hapa.
Yaani siku anamaliza, anafungua, anarusha na skadi kombora la hatari. Unaona? Au kama ndio hiyo, kama ni ngumi ndio zinapigwa siku hiyo ya kufungua, kwamba sasa tayari mfungo umeshaisha. Yaani kama kwamba tumeshamalizana na Mungu, sasa tunaanza yetu au tunaendelea na yetu.
Tunarudi.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunataka kuitafakari leo kwa kina, kwamba changamoto ya kutojua mfungo ni mazoezi ya kiroho kuendelea kuwa mwema, kwamba hapa nilikuwa na haribu, nimekuwa mwizi mimi, nimekuwa katili, nimekuwa muuaji, nimekuwa mzinzi mwasherati mimi.
Sawa.
Sasa baada ya Pasaka naacha au ndo naendelea? Kwa hiyo kuacha ndiko ambako tunahitaji nini sasa? Hapo ndipo swali msingi. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia mitume, akawaambia Wakati anafufuka na kupaa mbinguni, si ndio? Akawaambia kwamba kaeni kwenye chumba cha juu humo, mkae humo humo mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuandaa mapema kabla ya ufufuko ili uweze kujua ukishafufuka kuna kukaa ndani. Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 48 hadi ya 52. Aliwaambia kaeni humo mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Atakapowajilia huyo Roho mtakuwa na nguvu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana mapaji: hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Sasa kuwa na nguvu ya kuendelea kutenda mema, kuwa na nguvu ya kubaki ndani ya ufufuo, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hafanyi kazi pakiwa na dhambi. Kwa hiyo ndio maana ni lazima kujipanga kwamba la, sasa dhambi basi, useme kama yule mwana mpotevu, nitakaa humu. Ikiwezekana niwe kama hataki ya kazi tu, lakini nisitoki kwenye wigo wa mamlaka yako, wewe ndio utawale. Ndio maana tulikuwa na kipindi cha matawi kwenye Dominika ya Matawi tunasema Kristo ni mfalme, na hata tumeweka matawi katika nani ya nyumba zetu, yale matawi kuonyesha huyu sasa ndio anayetawala. Kwa hiyo kama anayetawala huyu Kristo ndio mtawala, mimi sitatawaliwa na vitu, sitatawaliwa na ulevi, sitatawaliwa na uzinzi, sitatawaliwa na wivu, sitatawaliwa na uchoyo, sitatawaliwa na ukatili wa namna yoyote ile, kuwanyima wengine haki, kujiona wewe ni zaidi, kujiona hata kama wewe ni Mungu kabisa. Kwamba mimi sasa sitatawaliwa na hayo, namweka Kristo mfalme, Yesu Kristo mfalme, huyu ndio atakayetawala familia yangu. Kwa hiyo ndipo sasa katika hali hiyo mimi nikitenda dhambi tena nitaenda nitaungama mara moja, ili Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi yake ndani ya familia yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya jumuiya yangu. Hicho ndio changamoto. Na hili tunasema kipindi kama cha Kwaresma sio kama chanjo. Maana wengine kama chanjo vile kwamba basi hutapata majaribu tena, kwa hiyo hutatenda dhambi tena. Hapana. Ndio maana kuna mada kama ya leo kwamba kudumu katika ufufuko kunahitaji kufanyia kazi bado.
Sawa sawa.
Kama Kristo mwenyewe aliweza kuwaambia kakaeni mle msubiri mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Na siku ya Pentekoste walipopokea Roho Mtakatifu ndio waliweza kuwa mashuhuda. Kwa hiyo kunahitajika nguvu kuwa shuhuda wa Kristo. Kunahitajika nguvu kudumu katika Ukristo wako, kudumu katika ndoa yako, kudumu katika kazi, kudumu katika kutenda mema. Unahitaji nguvu, na hii sio hamna kitu kingine cha pekee zaidi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 10 anasema mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo mnaweza kuwa mashuhuda, mtatangaza, mtaishi kama Wakristo wema, mtatangaza Judea, Samaria mpaka misho ya dunia. Kwa hiyo wewe uendelee kuwa baba mwema katika familia, kuwa mama mwema katika familia, kuwa kijana mwema sehemu yoyote ile utahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii nguvu ya Roho Mtakatifu ni kwa njia ya kutunza usafi wa moyo. Kutunza usafi wa moyo kuko pia kwamba ukiona unachafuka au umechafuka kwa namna yoyote ile, aidha kwa dhambi nyepesi au kwa dhambi ya mauti, kama waraka wa kwanza wa Yohani unavyotukumbusha sura ile ya 5 aya ya 15 mpaka ya 17 kwamba kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti. Dhambi za mauti ni zipi? Dhambi za mauti ni hizi kwamba unatenda kusudi kabisa wakati unaujua ukweli, kama waraka kwa Waebrania unavyotukumbusha. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 26 hadi 28 inasema kama tukiendelea kutenda dhambi kusudi, baada ya kuwa tumeshaujua ukweli, tukafufuka pamoja na Kristo, tukasema sisi dhambi basi, lakini tukaendelea kuzitenda hizo, Anasema inakuwa tena hakuna sadaka nyingine, hakuna dhabihu tena nyingine utatolea, inabaki tu kufanya mazoezi ya kwenda kuzimu, ya kwenda jehanamu. Kwa hiyo kumbe kuna swala hapa la kuzingatia sana kwamba nimemaliza kipindi hiki sasa, nimefufuka pamoja na Kristo, nimeenjoy Pasaka nini kila kitu. Sasa nadumu vipi? Nahitaji Roho Mtakatifu. Hilo tu la kukumbuka. Na huyu Roho Mtakatifu hawezi kukaa na mimi akafanya kazi ndani mwangu, yeye akawa tendaji katika maisha yangu na familia yangu na jumuiya yangu, kama nitadumu kwenye dhambi. Yaani maisha yetu yako hivi, ni kama kikombe cha chai. Ukichukua kikombe cha chai ukatia humo chai yako, sukari yako na kijiko, alafu usipokoroga bado utaona sio tamu. Lakini sukari imo na kijiko kimo na chai imeweka ya moto safi kabisa, inanukia kaharufu kazuri kama mdalasini sijui na nini, unajua mwenyewe unaweka viungo vyako. Lakini bila kukoroga, uchanganye sukari na ile chai na nini, halafu ndipo itakuwa tamu. Ndivyo ilivyo sisi tumepokea Roho Mtakatifu kwa ubatizo, ukathibitishwa kwa kipaimara, tukafunga ndoa, labda wengine waliobarikiwa wamebariki ndoa zao, tunawaombea na nyinyi ambao hamjabariki ndoa zenu mbariki. Unampokea Roho Mtakatifu, wengine wameweka wakfu, wameweka nadhiri na kadhalika. Sasa kwa nini tunajikuta wakati mwingine hatufurahii maisha, hatuna amani? Tunakosa amani, tunakuwa tufurahie haya maisha, kufurahia kama ule ufufuko, kudumu katika ufufuko, ni kwa sababu tunakuwa hatukorogi yule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu ili achanganyike na sisi tuzae matunda ya Roho.
Sawa sawa.
Matunda ya Roho ni haya, Wagalatia sura ya 5 aya ya 22, utu wema, furaha, ucheshi, tabasamu, yani maisha, yani good time vijana wanasema.
Yes.
Yayo yote ni matunda ya Roho, lakini yataendelea kuwapo kama tu Mtume Paulo ameeleza. Nataka nimalizie kwenye kipengele hicho ili tumpe nafasi pia msikilizaji anaweza kuwa na cha kuchangia kwenye hili eneo. Waraka kwa Mtume Paulo kwa Kolosai, ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6, anaongea kipindi cha ufufuko kwamba baada ya ufufuko tunahitaji kuachana na mambo ya dunia hii ambayo ameyataja. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 akasema haya ndio kama kuabudu sanamu, yale yale ambayo ameyataja Kristo, uzinzi, uasherati, ufisadi, ufirauni, ulawiti, nini, yote hayo ameyataja. Akasema haya ndio mambo ya dunia hii ambayo yuko sawa na kuabudu sanamu, yanayomtia mtu unajisi, yanamfanya mtu ajitenge na Mungu, kwa sababu dhambi ni uasi, ni kumwacha Mungu. Kwa hiyo kumbe, tunaposema iwe kama chai, unakoroga, kikorogeo cha chai ni kijiko, lakini kikorogeo cha kufanya Roho Mtakatifu aungane kabisa na sisi, sisi kama hekalu, miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu, kama Mtume Paulo anavyosema waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 15 hadi ya 20, kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu ili afanye kazi vizuri ndani mwetu, tunahitaji sakramenti ya kitubio. Na ndio maana hata kipindi chote cha Kwaresma tumehamasishana hii toba, tunasema kutubu kuko kunaambatana na kuungama, kwa sababu kutubu kunaunganisha yote haya: kujuta, kuona uchungu wa dhambi, kuona dhambi ndio imekuwa ikiniharibia, ndio maana pengine wachumba ananiacha, ndio maana pengine sina mtoto, biashara haziendi, nikifanya sehemu ya kazi labda nimeshafukuzwa au kazi sipati ni, lakini inawezekana kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi basi, nikisema hivyo lazima nikaungame sasa hizo dhambi ambazo nimekuwa nikizitenda. Haitoshi kama baadhi ya watu wanaofundisha mafundisho potofu kule mtaani, wanasema Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 8 kwamba ingia chumbani, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, jifungie, lia.
Mwambie Bwana Yesu, nimekukosea mimi, mimi mzinifu, mimi nimechepuka, mimi ni mwizi, mimi ni mkorofi, ni katili, mimi nina kiburi, nisamehe Yesu. Haleluya, amen. Katika maana kwamba zinakuwa zimeondoka? Hapana, huko ni kuwadanganya wengine, ni kujidanganya mwenyewe pia, kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohani sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8 amesisitiza kwamba mtu anayesema hana dhambi anajidanganya, lakini mtu akiziungama anatenda jambo jema. Aya ya 8 mpaka ya 15 pale, kwamba kuna haja ya kuungama. Ndio maana kipindi kama cha Kwaresma, kama hujaungama ndugu yangu unayesikiliza kipindi hiki, na kusihi na kuomba na kuhamasisha, kaungame. Wale walioko Dar es Salaam saa 24 sasa hivi Saint Damiano maungamo yapo, kituo cha hija kile, umeona, nenda kaungame, au parokiani kokote ratiba ilivyopangwa. Ukiona huko ratiba umechelewa, nenda Saint Damiano pale Msimbazi, nenda utaungama wakati wowote, mapadri wapo. Kwa hiyo tunakuhamasisha uweze kujiandaa vizuri kufufuka pamoja na Kristo. Lakini hata kama utadondoka tena, ikitokea ukawa umedondoka baada ya ufufuko, kaungame tena, unarudi kwenye neema ya utakaso. Ndio sawa na kukoroga ile chai, inazidi kuwa tamu. Kwa hiyo wewe na maisha na Roho Mtakatifu, wewe kama ikawa Roho Mtakatifu utazidi katika hali ya neema utakaso. Roho Mtakatifu tendaji atakusaidia na utaendelea kuzaa matunda ya Roho. Wagalatia sura ya 5 aya 22, utu wema, furaha, amani, ushirikiano na wenzako, kujiona ndugu na kadhalika. Na huko ndiko kuwa mtamu, unakuwa mtamu. Watu wanaonja matunda yale ya Roho Mtakatifu, na hapo utaona furaha ndani ya familia inakuja, furaha katika sehemu yako ya kazi, lakini pia furaha katika maisha kwa ujumla. Basi ni toe nafasi pia kwa msikilizaji, tumpe nafasi msikilizaji, inawezekana ana cha kuchangia au anahitaji ufafanuzi au anaweza kuwa na swali tukaulizana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni wakati mzuri sana huu hapa kwenye makutano, tunakutana kuzungumza na tunazungumza kuhusiana na nyumba aminifu sehemu ya kwanza kabisa siku ya leo. Mimi naitwa Goele Melkior, niko na Pasco Maziku kutokea katika utume wa nyumba aminifu, leo ikiwa ni Aprili mosi 2026, na tumejikita kutafakari na kuzungumza kuhusiana na mada hii. Ni rahisi kufufuka pamoja na Kristo, lakini ni kazi kuishi ufufuko huo. Umejiandaaje kudumu kwenye huo ufufuko? Moja kati ya jambo muhimu kwelikweli, na tumetazama pia umuhimu wa kuungama dhambi kabla kipindi hiki cha Kwaresma hakijaisha, tukiwa ndani yake. Lakini pia tumetazama namna ya kuiacha ile mizizi ya dhambi na kuwa na thamani mbele za Mungu. Tukiwa tumeangazia pia kwamba mfungo ni mazoezi ya kiroho ya kuendelea kuwa mwema. Baada ya mfungo usije ukayaacha yale mema tulikuwa tunayafanya ukaanza kufanya madudu mengine. Lakini pia tumeendelea kukumbushana kwamba tunahitaji kuyaacha mabaya. Tunayaacha kwa namna gani? Moja kati ya mambo ambayo tumezungumza hapa ni tunahitaji kukaa ndani ili tumpate Roho Mtakatifu, na imeelekezwa vizuri, sio ujifungie ndani, hapana. Imeelekezwa vyema sana hapa, kama ulikuwa unatufuatilia pamoja tuko umeelewa. Lakini pia tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kudumu katika mambo mema na kuwa mashuhuda wa kumtangaza Kristo. Na ukikaa au ukizipata hizo nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake utadumu katika kazi, katika ndoa, katika biashara na katika mambo mengi kweli kweli. Lakini pia tumesisitizwa hapa ya kwamba tunapaswa sana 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 kutunza usafi wa moyo. Ni jambo muhimu kweli kweli, na wakati huu ni wakati kwa ajili yako, ni wakati wa kwako. Karibu hapa kama uko na swali, upo na maoni, basi tuko tayari sisi kupokea simu ya kwako kupitia nambari yetu ya 0688 485 558. Karibu kama una swali, unayo maoni, lakini pia kubwa zaidi Unaweza ukatuandikia pia hata ujumbe mfupi wa maandishi kama hautakuwa na ile kifurushi cha dakika cha kutupigia. Nyumba Aminifu sehemu ya kwanza makutano leo Jumatano, tunakukaribisha tutafakari pamoja kuhusiana na rahisi kufufuka pamoja na Kristo, lakini ni ngumu au ni kazi kudumu katika huo ufufuko. Karibu sana hapa. Huyu nani? Sawa, anasema tuko sambamba. Umeona ujumbe wako. Sawa sawa. Nambari yetu ni hii ya 0688 485 558. Karibu tupigie hapa kama ulikuwa sambamba nasi, basi naamini kabisa utakuwa na jambo la kutueleza, maoni, shauri, swali, lakini pia hata pale ambapo unatamani kukazia, basi tunakukaribisha. Kumbuka mada yetu ambayo tulikuwa tunaijadili ni rahisi kufufuka pamoja na Kristo, lakini ni kazi kuishi ufufuko huo. Sawa, na simu inaingia na kukata hapa. Usikate tamaa, simu yako ikikatika, endelea kupiga tu kidogo kidogo tutaelewana. Endelea tu kupiga hapo. Sawa, upande wa ujumbe mfupi wa maandishi huyu anasema sawa. Kwenye laini ya simu hapa. Halo, yes. Sawa, ni kama vile kuna tatizo la mtandao hivi, simu zinaingia na kukata. Endelea kutupigia mpaka tuelewane hapa. Tuna jambo la msingi sana la kuzungumza pamoja. Mada nzuri kabisa hii ya kutazama namna bora sana. Tupo kwenye mazoezi ya kutenda mema, lakini wengi wetu huwa hatufanyi vizuri kwenye mechi baada ya mazoezi haya, kama vile ngoja tumsikie kwenye laini ya simu. Halo, salama, tumsifu Yesu Kristo. Njema sana, karibu. Ndio.
Ndio maana changamoto kubwa kupata hawa watoto wa madhehebu mengine hawa wanashikilia sana wakikaa nchi sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana mafundisho yenu mazuri, naomba muwe na kipindi kama hiki endelevu na watu mafundisho hayo tunafundisha vizuri sana. Nashukuru Mungu, asante.
Sasa tukumbushe, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Prosper Jackson Kimoto kutoka jimbo la Morogoro.
Asante sana Prosper.
Asante sana. Naomba Mungu tuwe na mafundisho kama haya, tunapata challenge ya mafundisho mengine na watoto tunajifunza. Asante sana, nashukuru sana.
Shukrani.
Asante.
Yes, Mr. Prosper huyo kutokea Morogoro.
Ya, tunamshukuru sana hakika kabisa, na labda niwakumbushe tu kuna mamia sasa ambao tuko nao katika mawasiliano kwa masuala ya matumizi ya viua mimba. Wewe kama uliweka ni kitanzi, ni kijiti, sijui unatumia sindano au nini, na ulikuwa umeelewa na umeamua sasa kuacha, basi unaweza ukatupigia simu tukakuelewesha namna ya kufuata mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile kadiri ya mafundisho rasmi ya Kanisa, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2363, kwamba tunahitaji tuende kama Mungu alivyotuumba. Mwanamke ana siku 9 tu zenye uwezekano wa kupata ujauzito, na nje ya hizo hawezi kupata ujauzito, kwa sababu siku 9 ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa na alikali na zile siku zingine zote anakuwa na tindikali. Kwa hiyo uwezekano wa kupata mimba unakuwa haupo. Kutokana na hiyo, tunamwelimisha mwanamke aweze kuzijua hizo siku 9 ili aondokane na kupangiwa. Anatakiwa yeye mwenyewe ajisimamie katika masuala ya uzazi, yeye na mume wake na familia yake, kuliko kusimamiwa na hivyo viua mimba, kama ni vijiti, ni vitanzi au ni nini na kadhalika, ambavyo wengi vimekuwa vinawadhuru hasa wanapotaka kutafuta mtoto tena. Kwa hiyo wengi ambao tumewasiliana nao wamekuwa wakitafuta watoto hawapati, lakini Tumekuja kushauriana nao baada ya kuacha, na ndivyo wanavyoelekezwa pia huko wanapowekewa kwamba ukitaka mtoto lazima uvitoe, lakini ukivitoa unaweza kushangaa unavitoa afu unakaa tena muda mrefu huyo mtoto hupati au mimba zinaharibika. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha hilo. Sasa kipindi hiki cha Kwaresma ukiamua kuondoa, huwezi kusema unafufuka pamoja na Kristo na kijiti chako, unafufuka pamoja na Kristo na kitanzi chako. Kufufuka pamoja na Kristo uwe hivyo vitu vyote na vyenyewe unaachana navyo.
Sawa sawa.
Na ndio mojawapo hilo ambalo tunasema katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye kufufuka pamoja na Kristo, tudumu katika ufufuko. Unaweza kufufuka pamoja na Kristo alafu ukaenda ukaweka tena. Tayari sasa hapo wewe unarudi
kwenye kawaida yako, Mazoezi yanakushinda.
kwenye kawaida yako. Mazoezi yanakuwa yamekushinda ya kiroho.
Sawa sawa. Huyu anatuandikia hapa anasema Kristo Sema kuhusu mafundisho ya Baba ni mazuri, inabidi anasema tuyaishi siku zote za maisha yetu.
tumaini letu.
Anasema yasiishie tu kwenye redio hapo kusikiliza, tukaishia tu Kwaresma peke yake, huku mbele tusitende mema. Kuna yule ndugu yetu wa Morogoro alizungumzia kuhusiana na Wakristo wengi wa Katoliki na maandiko kutoyasoma, kuyashika na kuyaelewa. Anasema wanapata challenge kidogo kukutana na wenzao. Wanaonekana kama vile wao sio Wakristo hivi. Shida ni nini? Tuna shajara, tuna mafundisho mazuri, tunaelekezwa, tuna mwongozo wetu mzuri sana. Shida ni nini hasa kutoyashika na kuyaelewa ipasavyo kama alivyosema?
Na hakika ni kweli, swala ni mazoezi ya kiroho. Mojawapo ni mazoezi ya kulishika neno la Mungu, mazoezi ya kulisoma, kulitafakari, lakini pia kulielewa na kuliishi, kwa sababu unapoliishi ndivyo ambavyo unaweza kuzidi kulishika pia. Lakini tujue kwamba tuko katika vita ya kiroho kama Mtume Paulo anavyosema kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 mpaka ya 18, vita yetu ni ya kiroho na vita yetu ni kati yetu, si kati ya mtu na mtu, kati yetu na Ibilisi. Sasa Ibilisi anaweza akakuzuia usisome neno la Mungu. Ibilisi anaweza kukuzuia usilielewe. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya ya 18, Mtume Paulo mwenyewe alilalamika mpaka 20, akalalamika akasema, mara moja mara mbili nimetaka kwenda kuwatembelea Wathesalonike ili niwaelimishe, niwahubirie, lakini shetani akanizuia. Kwa hiyo shetani anaweza kuwa pia anakuzuia usielewe neno la Mungu au usinani. Hivyo tuhamasishane kwamba moja ya mambo yanaweza kukusaidia ukazidi kuwa hai ndani ya kanisa, katika familia yako na kadhalika, ni kulishika neno la Mungu na kuliishi, kuishi kadiri ya maagizo yake, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Wala Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 14, na anasema kabisa waliolipokea walifanyika kuwa wana. Kwa hiyo mtu anayelipokea neno la Mungu lazima tu atafanyika kuwa mtoto wa Mungu mwema.
Sawa sawa. Kuna ndugu yetu hapa kutokea Kigamboni anasema anaitwa Johnson Milai. Anasema amesikia na ameelewa hapa ni rahisi kufufuka na Kristo, lakini ni ngumu kuishi huo ufufuo. Sasa anasema naona pia ngumu kwake, ni ngumu hata kufufuka na Kristo. Afanye vitu gani ili iwe rahisi kwake kufufuka na Kristo? Yaani yeye kaenda kama vice versa.
Kwa kufufuka na Kristo tulishasema kwamba kipindi cha Kwaresma cha kufanya mazoezi ili ufufuke pamoja na Kristo.
Sawa sawa.
Kuacha yale mambo 12, Injili ya Marko sura ya 7 aya 21 hadi 23. Yaani hayo ukiyaacha obvious utafufuka tu na Kristo, lakini kuna kukomaa kichwa. Kama anavyosema kitabu cha Mithali sura ya 29 aya ya 3, aya ya kwanza mpaka ya 3, kwamba huyo anayekanywa mara kwa mara anashupaza shingo, anakomaa kichwa, huyo atakuja kuvunjika tu. Kwa hiyo wewe usijishupaze, wewe unasikia na unaelewa. Na tena waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 9 inasisitiza, ukisikia sauti hii leo usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Kama umebobea kwenye uzinzi, acha, kwani kuna faida gani?
Utaambulia magonjwa, utakuja kupigwa, utakuja kufumaniwa wewe, utamwagiwa maji ya moto wewe. Sasa hayo yote hayo ni hasara kwako, zaidi ya magonjwa na kuvunja ndoa yako na kujivunjia heshima, tena unaonekana akili huna. Kwa mfano kitabu cha Mithali sura ya 6:32 inasema mwanaume anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo utaonekana na akili huna na kadhalika. Unaelewa? Sasa hayo yote ni hasara ya kukomaa kwenye dhambi, na dhambi hiyo inakuwa dhambi ya mauti, na mpaka sasa mshahara wa dhambi haujabadilika. Kwa hiyo akisema yeye anaona ugumu pia hata kufufuka pamoja na Kristo, maana yake yeye anataka kukomaa kwenye dhambi, na unapokomaa kwenye dhambi kumbuka tu mshahara wake haujabadilika, Warumi sura ya 6 aya ya 23, mshahara wa dhambi ni mauti.
ni mauti. Sawa sawa. Yes, naona pia simu zinakuja na kukatika, sijajua tatizo ni nini. Tuna tatizo labda la kimtandao, lakini unaweza kujaribu tena, tukipata moja ya mwisho hapa itakuwa ni vizuri sana. Lakini huku pia tukirejea kwako Mr. Maziku kuhusiana na kile cha umuhimu zaidi kwa somo letu la leo hili, mtu ambaye anatufuatilia kwa sasa anatutazama kupitia Aminifu TV, lakini anasikiliza kupitia Radio Tumaini nyumbani kwake wakati huu, wapi pa msingi sana pa kushika kwenye somo letu hili la leo?
Pa msingi ni kwamba majaribu hayatatuacha. Majaribu ni kawaida kwa mwanadamu. Ni vizuri tujue kwamba tutaendelea kujaribiwa tu, hata kama ukisema unapambana. Amesema Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14, anasisitiza, anasema majaribu ni kawaida, sawa, lakini ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke, kwa sababu majaribu ni kawaida, lakini amesisitiza Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mtu ajaribiwe kupita uwezo wake. Pamoja na majaribu anamwonyesha njia ya kutoka humo salama. Kwa hiyo kumbe kimojawapo ambacho kinatukwamisha, pengine hatusomi neno la Mungu, pengine hatuendi, pengine kama hivyo anavyosema ndugu yangu, hata kule kufufuka tuna Kristo kazi, unaelewa? Kinatukwamisha wakati mwingine ni majaribu. Lakini haya majaribu Mtume Yakobo ameliweka vizuri zaidi. Mtume Yakobo waraka wake kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 14, yeye amesema mtu anapojaribiwa asiseme inajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hamjaribu mtu yeyote, lakini mtu hujaribiwa na kuvutwa na tamaa zake mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tamaa zako mwenyewe ndio za kuingiza huko, ndio unaweza kuanza kusema bwana, mimi siwezi kufahamu na Kristo, ndio ukasema majaribu yamezidi bwana. Wengine wanasema ni shetani. Hata shetani hawezi kukujaribu wewe kupita uwezo wako, kwa sababu tumekombolewa. Ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumekombolewa kiasi kwamba hatuwezi kujaribiwa kupita uwezo wetu. Pamoja na majaribu, Mungu huwa anatuonyesha njia ya kutoka, lakini kutoka kwenye majaribu anatuacha huru. Huo ndio uhuru tunasema sisi tumekombolewa, tumewacha uhuru kwamba naweza nikachagua kutenda dhambi au kutenda jema, lakini nikitenda dhambi tabaki kuwa mtumwa wa dhambi, kuwa mtumwa wa shetani. Nikitenda jema ndio nautumia vizuri uhuru wangu, kwa sababu naendelea kuishi katika neema ya utakaso. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuishi katika ufufuko au nikafufuka pamoja na Kristo, kwa sababu nimechagua kutenda mema, kuachana na dhambi. Kwa hiyo huo uhuru wa kuchagua ndio ukombozi wenyewe ambao Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio huwa anaushughulikia Juma Kuu hili, kututoa huko ili tuwe huru, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Ndio maana Zaburi ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10 anasisitiza, anasema kwamba hivi mtu huyu ni nini mpaka unamjali kivile? Kwa sababu umemuumba punde kidogo tu sawa na wewe. Kwa sisi tumeumbwa punde kidogo tu sawa na Mungu. Kwa tumependelewa sana. Huo upendeleo tunataka kuutendea haki kwa kuwa mara kwa mara tutende yaliyo mema, kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu ni mkamilifu, na uwezekano wa sisi kuwa wakamilifu upo, kwa sababu Kristo mwenyewe amesema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48 mpaka ya 50, akasema iweni wakamilifu Kwani Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake, maanake huo uwezekano upo, tunaweza kuwa wakamilifu. Tunapoanguka tunasimama. Ametuonyesha, tumeona katika kipindi kwa mfano cha Kwaresma, njia ya msalaba, tunasali kituo cha 3, kituo cha 5, kituo cha 7, kituo cha 5, Simoni wa Kirene anamsaidia, kituo cha 7 anaanguka, anasimama, kituo cha 9 anaanguka, anasimama. Unaelewa? Kwa hiyo kumbe kuna kuanguka na kusimama. Kwa hiyo kama kuna kuanguka na kusimama, basi tunaweza na sisi kuwa wakamilifu hivyo.
Sawa sawa.
Ndo kitu ambacho ni cha muhimu sana kukizingatia na kukikumbuka na kusaidiana, kushikana kama kanisa la kisinodi. Kanisa la kisinodi linatualika ushirika, ushiriki na umisionari, kwamba tushikamane. Usimwone mwenzako anadondoka ukamcheka, mshike mkono. Unamwona mwenzako hapo anaharibu, mshauri, mwelekeze, mwambie. Mwenzako huyu amekukosea, uwe mvumilivu, msamehe. Umeona? Kwa sababu kuvumilia wanao wasumbufu pia ni matendo ya huruma. Kwa hiyo niendelee na moyo wa hivyo kwamba naweza kukosea, nikumbuke kwamba kuna kuishi kanuni ya dhahabu, tunaita the golden rule katika kanisa Katoliki. Katika kanisa Katoliki tunaambiwa kanuni ya dhahabu ni hii ya mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 12 mpaka ya 14 kwamba yoyote mnayotaka kutendewa mtendeeni na mwenzenu hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Yaani yale wewe mme unatamani mke wako kutendee, na wewe mtendee. Yale ambayo wewe mke unatamani mume wako kutendee, na wewe mtendee. Yale ambayo wewe bosi wako anatamani umtendee, na yeye kama ni kuwaheshimu, kuwasikiliza, kuwashirikisha na kadhalika, na yeye afanye hivyo. Kwa sababu haya ndio kanuni ya dhahabu. Inasema hii ndio kanuni ya dhahabu, hii ndio tunasema nabii na Torati na manabii. Torati ndio Mungu mwenyewe maagizo yake. Unaona, kama ilikuwa inasema Torati ya Musa, kwa hiyo ni maagizo ya Mungu mwenyewe hayo, kutendeana yaliyo mema, kuheshimiana, kusikilizana, kuhurumiana, kama Kristo mwenyewe anavyosema kwenye Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo tunapohurumiana sisi, hata naye anatuhurumia. Mhurumie mume wako, mhurumie mke wako. Masuala ya kupigana kwanza sasa yaishe. Wewe unayesikiza kipindi hiki, usimpige hata siku moja mke wako.
Sawa sawa.
Au wewe usimpige mume wako. Au kupigana pigana huko hapana, kwa sababu na wewe utakosea. Ukifuata kanuni ya dhahabu, kama wewe mwenzako akikukosea unampiga makofi, mateke na tusi jipya, maana yake na wewe ukikosea Ufanyiwe hivyo.
ufanyiwe hivyo.
Umeona? Kwa hiyo huo sio Ukristo. Ukristo ni kutimiza kanuni ya dhahabu kuwatendea wengine. Na lakini haya kama alivyosema ndugu yetu yule wa Morogoro ni kwamba hayaishi tu hapa. Unaweza ukapita katika Aminifu TV ukayakuta haya pia ukajikumbusha, ukamwelekeza na mwingine katika YouTube channel. Wewe andika tu Aminifu TV basi utayapata mengine yako hapo, kwa sababu kwetu sisi asiyekuwepo lake bado lipo. Tunamhifadhia kama hivyo kutumia mitandao ya kijamii ambapo tuendelee kuinjilishana na kuambia wengine ingia YouTube au angalia, umesikia ya leo? Je, katika kufufuka utafufuka kweli? Au ukishafufuka utadumu katika ufufuko au utarudi kwenye matope? Maana yake nimalizie tu kwa hii Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26 inasema, pepo mchafu akimtoka mtu huwa anazungazunguka kutafuta pa kutua, akikosa husema ngoja nirudi nilikotoka. Akirudi akikuta zile dhambi bado zipo, anasema hujisemea, ngoja nikatafute wengine wabaya kuliko mimi saba. Kwa kama aliko tukae, tuhamie, tumkomeshe kabisa. Na anasema Kristo kwamba hali huwa inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo ukidu katika ufufuko jitahidi sije haya hali kama mbaya sana, sema unaona nguvu ya soda huyu, ajilei ufufuko, haleluya, sio nini, yuko wapi? Kwa hiyo kumbe usibaki na dhambi, kwa sababu ile dhambi utasababisha mapepo ambao tunapigana nao vita wakuvagae, na ikiwezekana wanaweza kuwa wengi sana na hali yako ikazidi kuwa mbaya. Basi nitataja na namba za simu endapo utahitaji basi kuwasiliana na sisi au kuuliza na kueleweshana ili tusimame imara katika Ukristo wetu. Unaweza kupiga simu namba 0655
0655
416
416
993.
993.
Kwa haraka haraka 0655 416 993.
Sawa sawa. Shukrani sana wewe msikilizaji ambaye umekuwa na sisi kuanzia pale ambapo tumeanza mpaka wakati huu tunafikia tamati sehemu ya kwanza ya makutano. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nyumba aminifu na tumezungumza mambo kuwa na Pasco Maziku kutoka Aminifu, kutoka nyumba aminifu au utume wa nyumba aminifu. Wakati huu hapa tunafunga kwa sala. Karibu sana.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunaokimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na uliyebarikiwa, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Familia bora katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu, Familia bora.
Asante.
Yes, shukrani sana msikilizaji.